Shangwe na nderemo za mapokezi ya mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro katika viwanja vya CCM kata ya Lilambo wakati wa mkutano wa hadhara wa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa maegesho ya malori katika eneo la Lilambo A. Akizungumza kwenye mkutano huo wa hadhara, Dr. Ndumbaro alikuwa na haya ya kusema.
Tanzania maendeleo. Chama cha Mapinduzi kilizunguka na ilani yake. Ilani ile ilikuwa na mambo ya aina mbili tu. Jambo la kwanza, ilani ilisema kuanzia 2015 mpaka 2020 CCM imewafanyia nini Watanzania? Sio bla bla, ilisema imejenga shule ngapi, hospitali ngapi, barabara kilomita ngapi, umeme imesambaza vipi, kila kitu ilani ilisema, ambacho Chama cha Mapinduzi na serikali yake ilikuwa imetekeleza kuanzia 2015 mpaka 2020. Jambo la pili, ilani ile ilitoa ahadi kwamba kuanzia 2020 mpaka 2025 Chama cha Mapinduzi kinawaahidi nini wa Tanzania. Leo tuko hapa kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana ndugu yangu Osman Mapunda almaarufu Bobu Mazishi ameona utekelezaji wa ilani na yeye ameona. Tunakupongeza sana Osman, umechagua fungu lililo jema. Umekaa kule umeona adha iliyoko kwenye kile chama. Kina maneno mengi, uongo uongo mwingi, vitendo hakuna. Njoo sasa Chama cha Mapinduzi, tumekupokea leo, uje uunge juhudi na kusaidia katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Kata ya Lilambo ni kata ya kipekee. Yaani kama wewe ni mwananchi wa Lilambo, kama wewe ni balozi, kama wewe ni kiongozi wa chama, kama wewe ni kiongozi wa serikali uko Lilambo, jipige pige kifua, sema Mungu ananipenda sana. Sema Mungu ananipenda sana. Kwa sababu sio kila kata imepata maendeleo na mafanikio kama kata ya Lilambo.
Amina, amina.
Miradi yote mikubwa inakuja Lilambo. Leo hapa tuko kwenye mradi wa parking ya malori. Tunazidi kuifanya Lilambo kuwa mji. Toka ilikotoka Songea vijijini, sasa inazidi kuwa mji zaidi. Tukijenga hiyo parking hapa, taswira ya Lilambo inabadilika, sura ya mji inakaribia, na huduma nyingine zitapatikana hapo, chakula, vinywaji na huduma mbalimbali. Lilambo inazidi kuwa mji. Lakini muhimu zaidi, thamani ya ardhi ya wananchi ambao wako jirani na mradi huu itakwenda kuongezeka. Kama ulikuwa unauza kiwanja chako kwa shilingi milioni 2-3, sasa utauza milioni 10.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Lilambo Yobo Xaveri Mapunda alikuwa na haya ya kusema.
Kwenye viwanja hivi, wakati naamini leo umekaa wewe ukiwa mbunge, lakini kwa siku za nyuma tulikuwa na mbunge pia, daktari pia, Balozi Dr. Emmanuel John Alfonso Nchimbi alikuwa mbunge wetu wa jimbo, lakini tunawashukuru nyinyi wa mkutano mkuu mkaenda kumuidhinisha kuwa makamu wa rais. Tunasema asanteni sana na tumefarajika sana. Mheshimiwa mbunge nadhani ni mtu wa kazi. Kwa hiyo naomba niseme kwa kata ya Lilambo sisi tunakushukuru, tuna kazi nyingi zimefanyika sana. Mbele yako kituo cha afya tumekipata, lakini tuna miradi ya kimkakati. Na moja ya miradi ya kimkakati ni hii parking ya malori. Nadhani engineer baada ya kufungua atakuja, baada ya utambulisho atakuja kueleza mradi unagharimu kiasi gani. Lakini vile vile tuna mradi tunakwenda nao sasa hivi, mradi mwingine ambao kwa hatua za manunuzi.
Pale eneo la viwanda tuna kiwanda kikubwa kinakwenda kujengwa cha kuchakata mazao mchanganyiko ya mazao mchanganyiko. Na hapo ipo kwenye hatua za manunuzi. Huo mradi pia tunaenda kutekeleza pamoja na lami kilomita 1.5. Haya yote sisi watu wa Lilambo tunasema asanteni sana, asante kwako, asante Mama Samia, lakini asante Mstahiki Meya kwa namna gani unavyotuona na namna gani unavyonisikiliza kijana wako pale ninapoleta maombi yangu. Asante sana. Lakini kwa kumalizia niseme Mstahiki Meya nikushukuru pia. Jana tulikuwa tuna siku ya tatu na jana tulikuwa tunahitimisha bajeti ya halmashauri. Tunakushukuru wewe sana. Kwenye bajeti yetu ya halmashauri tulikuwa na sehemu zenye changamoto, lakini jana ninaamini tumefanikiwa na tukuletea zimepita, na Mheshimiwa Mbunge umekubali kuliacha bunge ukaja kuhudhuria kwenye vikao vyetu vya bajeti ambavyo tumehitimisha jana. Kwa mfano, nashukuru kuna barabara kutoka hapa stendi Lilambo hadi sekondari cha Mlumo. Ninashukuru hii kabla shahidi jana la TARURA limekwenda kusema zimetengwa fedha, sasa tunakwenda kuichonga hii barabara kuweka kokoto na lile daraja linaenda kufunguliwa, tunaenda kuweka zege pale. Tunasema asanteni sana.
Ama kweli Tanzania
Tunakwenda kuweka zege pale kwenye lile daraja. Lakini vile vile Lilambo B kwenye hii bajeti tumekwenda kupata madarasa 4, vyumba 4 ambapo nyinyi wananchi wa Lilambo, wananchi wa Lilambo B hamtakwenda kuchanga hata shilingi 100, mtakwenda kuingia kanyoka. Sisi moye. Lakini vile vile kwenye hii bajeti tumepata matundu 10 ya vyoo shule ya msingi Sinai. Na tumepata pia matundu 6 ya vyoo shule ya msingi Lilambo A. Na tunakwenda kukamilisha zahanati ya Likuyufusi. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, na barabara ziko nyingi zinakwenda kutengenezwa.
Awali, mhandisi wa ujenzi kutoka halmashauri ya manispaa ya Songea, Injinia Nicolaus Banda alikuwa na haya ya kusema.
Stendi ya malori Lilambo utachukua miezi 6 kuanzia tarehe 21 mwezi wa pili mpaka tarehe 21 mwezi wa 8. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unagharimu kiasi cha milioni 900 za Kitanzania, na kazi zitakazotekelezwa katika ujenzi wa stendi ya malori ni pamoja na ujenzi wa kituo cha polisi, ujenzi wa restaurant au mgahawa, patajengwa car wash, patajengwa gereji, patajengwa maduka, patajengwa fensi pamoja na eneo la kupaki magari 100 kwa wakati mmoja. Naomba kuwasilisha.